Ha?
Uko aje?
Eti nani?
Naitwa Remsi ama Derulo, nimekuja kutibiwa.
Oh, unaitwa.
Bro, jana unajua sasa nimekunywa mavitu zingine nasikia. Tumbo
Ngoja kwanza boss. Hii ni wewe ama kuna mwingine amebaki nje?
Si ni mimi ama unaona nani hapa?
Oh, na uko mingi aje? Uko mingi?
Awacha mambo mingi bro. Fanya hivi, nataka kutibiwa tumbo, nasikia vibaya.
Oh, yes.
Kuna vitu nilikunywa juzi.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Remsi Don.
Ha?
Remsi Don.
Ramsey Don.
Eh.
Bwana, you look very familiar.
Mambo ya familia inakujia wapi?
Oh, si familia, nimesema you look very bwana, umesoma umefika wapi?
Oh, simekuja hosi.
Ah, no, ngoja, what is your level of education?
Sasa mambo ya masomo inakujia, wewe nitibu tafadhali.
Okay, boss. Unajua hapa ukikuja lazima usalimie daktari, daktari akujue, nijue mambo gani hivi.
Ah, nisalimie basi kama unataka kusalimiwa. Ni aje?
Poa poa mheshimiwa.
Jana.
Ulivai ukaluza ama?
Si unisikize bro, sasa shida ni nini?
Oh, unakaa mheshimiwa alivai akaluza.
Acha mambo ya mheshimiwa, wewe nitibu niende mahali naenda.
Okay. Yes.
Tumbo inauma, sijui nilikunywa mavitu sijui inakaaje.
Tumbo inakuuma. Unatoka wapi?
Ni kama ni naishi hapa Kayole.
Unaishi wapi? Kayole.
Eh.
Na una complain tumbo.
Sasa nikuulize, mambo ya Kayole na tumbo inakujia wapi?
Yes.
Si unitibu kama watu wengine.
Boss, unajua sipendangi mtu anakuja hapa anakuja kunifundisha kazi.
Ah, nitibu basi naumwa na tumbo.
Unanipata? Mimi ni mtu niko na watoto, nimeacha watoto wangu nikikuja hapa asubuhi.
Nakupata.
Najua kitu.
Sasa mambo ya watoto kwa hosi inakujia wapi? Si uliwaacha huko home. Si ututibu sisi tuko hapa kama customer.
Ulisema unaitwa?
Naitwa Remsi Don.
Ha?
Remsi Don ama Derulo.
Ramsey Don. Derulo yule anaimba.
Pia mimi ni msanii, wewe nimalizie.
Ah, wewe ni msanii?
Mimi si unitibu niishie.
Sina kutibu ndugu yangu, si lazima nijue. Maybe saa zingine shida yako imetoka kwa usanii.
Mimi ni msanii.
Unajua hapo kwa usanii watu wanavurutana sana. Unaweza fikiria hii tumbo unalia hapa, kumbe mtu amekuwekea hata sumu. Nyinyi wasanii hapo kwa usanii.
Haya. Ni kama nikunywa pombe fake.
Pombe fake. Si unaona? Ulikunywa wapi? Kayole ama wapi?
Nikunywa tu kwa Kayole.
Pombe gani hiyo? Ulikuwa unakunywa pombe.
Wewe jua tu ni pombe hii, wewe nitengeneze tafadhali.
Sasa nikutengeneze wewe ni gari.
Lazima nishinde nikianika mambo yangu.
Si lazima nijue pombe gani ulikunywa ndio sasa tukidunga sindano ya nini? Ya Black Label na ulikunywa Moratina, so utakufa hapa.
Hata sikumbuki jina, hata nilewa nikaenda home, sikumbuki jina.
Ulikuwa unalewa na nani? Ulikuwa na marafiki?
Nilikuwa peke yangu.
Kwa bar.
Eh.
Mbona uko stingy? Mbona why are you stingy like this?
Kulikuwa na customer we. Si unisikize bro.
Unakunywa aje pombe peke yako? Nani anakunywa pombe peke yake?
Kulikuwa na watu wengine lakini siwajui. So mimi ndio nilikuwa hapo ni unanielewa.
As in ukitoka kwa nyumba ulitoka peke yako ama ulipigiwa simu?
Sasa nikuulize mambo ya kutoka kwa nyumba na mambo ya kwenda, si unitibu bro, nasikia vibaya.
Yes. Boss, unajua, wacha nikueleze kitu. Unajua kuna shida zingine zikifanyikia mtu hata kwa police station.
Eh.
Unaona polisi anaenda kufanya investigation. Anaenda kufuata yule mwenye aliona, sijui mwenye ulikunywa na kina, ulikuwa na dem.
Sasa tufanye aje? Acha mambo mingi brother. Nini shida ni nini?
Bro, si lazima nikusaidie. Saa zingine huyo dem aliweka kitu kwa hiyo pombe.
Demu na tumbo inakujia wapi? Wewe nitibu, nitibu niende bro, nitibu, nitibu tafadhali.
Boss, unajua mimi sipendi mnanifundisha kazi yangu. Sina kutibu bwa.
Tutakosana.
Hii umebai lini?
Unanitibu ama bro?
Bro, sasa shida ni gani? Si tuelewane tu. Unajua mbona unanidharau?
Sinaumwa.
Unajua watu wengi mnadharau receptionist sana.
Aya,
So umesema ni pombe tu, hujakunywa, hujakula anything tangu jana.
nilikuwa nimekula mchele asubuhi.
Mchele na nini?
Wewe nitengeneze tafadhali.
Bro, sina lazima niulize ulikula mchele ya jana ama ya juzi?
Na maharagwe ya jana.
Sasa si unaona? Una contaminate tumbo yako peke yako alafu unakuja kwa hospitali eti utibiwe.
Na kwani hospitali ya kazi gani? Si ya kutibu watu wakikojeka.
Sasa uende kule maragwe imeharibika alafu eti tukuje hapa tukutengeneze ndugu yangu surely.
Kwani mtu anakulaka akijua?
Unahara ama uhari?
Sijaanza.
Hujaanza kuhara. Itabidi urudi ukuje kama umeanza kuhara.
Sasa mambo gani?
Si ndio at least tujue kama sasa wewe unasema tumbo inakuuma na hujaanza kuhara.
Na si kuna dawa unaweza nipea ni hare basi.
Ha?
Si kuna dawa unaweza nipea ni hare.
Sasa unataka tukupatie dawa uhara, ukihara ukufe useme si ndio tulikupatia dawa kwa hiyo hospitali. Si ndio? Utuachie na shida.
Nikuulize, hebu nionyeshe daktari. Ni wewe daktari ama nani wewe?
Ha?
Wewe ni daktari?
Mimi ni receptionist.
Eh. Sasa nikuulize hiyo story yote tunaongea na receptionist.
Si ndio at least ni brief daktari before uende ndio msisumbuane huko ndani.
Brother takosana. Nionyeshe daktari tafadhali.
Ofisi iko hapo boss.
Na huku.
Yes. Kwani wewe ni mwanabiashara?
Wewe ni mtu mjinga sana.
Guy, si angenunua longi na mtosha surely.
Yes.
Oh, daktari.
Yes.
Ni aje?
Ah, niko salama sana, yes.
Tuko salama?
You can have a seat.
Asante sana.
Eh.
Mimi naitwa Ramsey Don.
Ramsey Don. Oh, so shida ni gani? Ramsey Don.
Niko na shida ya naumwa na tumbo yani. Ni kama nilikula vitu zingine na huko. Sasa nasikia tumbo inanisumbua.
Eh.
Eh.
Ama ni mimba?
Hapana, si mimi ni mwanaume.
No, so unajua pia kuna wanaume wenye wanakuwa bibi za watu. Siwezi, I can not assume. Ulipima ball?
Hapana, sijapima.
Oh. Inakuumaje?
Yaani nasikia tu inaguruma.
Eh. Ngoja. Nakujua.
Unalijua si mimi msanii.
Ah, Derulo.
Derulo, exactly, Derulo sasa.
Ah, can we
Yeah, make love. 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 Love, love, yeah.
love? Oh, ah, ninajua hiyo ngoma sana. Swal, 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 swal.
Swarararara. Swararara.
Ah. Wewe sasa umekuja na swara mingi, maneno yangu haitoki.
Sasa utanitibu aje?
So ilianza kukuuma lini?
Ilianza usiku, ilianza usiku.
Usiku. Oh, umeshaenda choo?
Hapana, sijaenda choo leo.
Bado.
Hata nilikuwa nataka kama unaweza nipea nini dawa ya kuhara niendeshe.
Eh. Utaenda nje ukule ndizi nne, halafu niwekee choo hap.
Si daktari, tumbo sinauma sana nikikula mandizi.
Sinafaa ndio sasa ndio tupate vitu zenye zinatoka nje, ndio tujue issue ya huko ndani ni nini. Juu mimi siwezi jua tumbo yako iko na nini. Ulikula nini?
Nikula maharagwe na mchele.
Maragwe. Ya maragwe.
Alafu nilikuwa nimekunywa pombe. Sasa sijui kama ni pombe ama ni maharagwe inaniletea shida.
Hiyo ni maragwe, na maragwe sitaki uniweke hapa juu itachoma hii. Hiyo ya maragwe utaweka hapo. Hii ndiyo mzito.
Lakini daktari, sikuwa nataka kuendesha, sikuwa nataka kunini kukula mandizi. Hata kama ni usinipe kitu kingine, hata kama ni smoky
No smoke haiwezi toa.
ama pizza.
So, pizza itatoa kama iko na cheese mingi, itakuwa inavurutana na sipendi hivyo. Niweke tu kidogo hapa. Sawa? Jani, hey, msanii unaendesha but how feel pain?
Hakuna hata huko hakunaga paka pain killer. Nasikia kuna pain bado inachoma, nasikia inachoma.
Hiyo sio ya pain hiyo. Hiyo. In fact kama haitoki, unaona this liquid hapa utavunja tuache. Ukiwa pale msalani, alafu unaingiza ndani, unafinya.
Naingiza wapi tena?
Si kwa choo.
Hiyo tabia mbaya daktari.
Pana unapiga alafu ikitoka inatoka kama imeshaosha.
Hiyo ni
Ni kama uende kuosha gari, alafu ipigwe na pressure chwa.
car wash. Ai, hapana daktari, hiyo ni tabia mbaya.
Yes. No, hii ni ya kuosha.
Hakuna njia ingine naweza tumia?
Njia ingine, sasa wewe sijui nitakusaidia aje.
Ama unipea kutapika basi.
Unaona hii iko na light basi. Basi kabla uniweke hapa, hii torch mulika nayo ndani. But lazima una,
Nimulike wapi daktari?
si ndio tuone shida.
Sasa nataka kunimulika, unataka kunimulika tena?
Sunaumwa na tumbo. Lazima tuone shida ni gani.
Si unimulike, si unaweza nimulika kwa mdomo pia.
Huko ni njia mrefu, but distance
Chakula ilipita kwa mdomo daktari. Haijafika huko.
covered is equals to distance Over time times times eight times eight times eight times eight times eight times eight times weight. And that's why unaweza pata zingine zinatoka rubef na zingine ni because of the distance over time times the volume. Sijui kama tunapatana.
Tunaonana.
Yes. So siwezi mulika na ndani. Unaweza pata
Unataka kunimulika?
unaweza pata hata ni minyoo zimeshikana.
Sasa umulike hapa. Umulike kwa mdomo.
Boss.
Daktari tafadhali. Huko nyuma si vizuri. Hiyo si tabia mzuri.
Basi kuwa daktari ni kuwe msanii basi. Ni ye niimbe basi.
Nikumulike.
Unitibu.
Nikumulike.
Hapana, mimi sina shida ya
Oh, ah.
utumbo.
Sasa hii itatoshea nini?
Oh, unashinda vile unaweza iweka.
Eh.
Unapima na side moja. Usiweke katikati.
Sasa kuhara daktari, si unajua kuhara daktari itaruka itamwagia mkono.
Itamwagika.
Ungenipea hata kama ni karai.
Karai, karai, hapana. Hapa niko na filter.
Eh.
Usitumie side ya huku.
Eh.
Huku ndio una, halafu unafanya hivi.
Sasa hii niigize. Ah.
Ni
Daktari. Na ule jamaa kwa pale kwa reception ni brother yako?
no, yule ni mfanyikazi.
Eh.
Nimemwandika tu hapo.
Sasa juu yeye naona asikii. Na wewe ni kama hutaki kuongea. Sasa mnatibu watu aje huku?
Basi sumesema haitoki, naweza hii.
Yeye asikii na wewe hutaki kuongea. Sasa nitatibiwa aje daktari?
Si tunazungumza msanii.
Hapana, wacha nijaribu hospitali ingine. Imagine
Nini mbaya na hawa
hata nishapona daktari.
wasanii? Msanii hadi nguo sahii imeshakuwa kubwa na 1 hour.
Nishapona daktari. Wacha nikaperform. Eh, hapana.
Che, ona, unataka kuperform na sija perform my duty.
Nimepona, nimepona daktari aongei.
We
Mwenye reception asikii.
msanii basi nisanie autograph.